Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Steve wa Yesu, ni mali ya Yesu, nampenda Yesu, ni kipenzi changu, is my beloved, I love him. Mimi ni mmoja wenu hapa Katedrali, na leo kama jumuiya za Muungano tumeandaliwa mafundisho haya ili tuendelee kukua kwa maisha ya kiroho. Nimekuwa kwa huduma nchi ya Zambia wiki kadhaa zimepita. Wakati wa Pentecost tulikuwa tunatembea na theme ya Matendo ya Mitume 2:4 ambayo inasema wakati siku ya Pentecost wote walijazwa Roho Mtakatifu wakaanza kuongea lugha mpya. So it was about Pentecost, kupokea Roho Mtakatifu ambaye sote tulipokea wakati wa ubatizo, confirmation tulipokea juzi, tunapokea kila siku. Lakini kumbuka mitume walikaa siku 9 wakiwa wanasubiri kupokea. Yesu aliwaambia kwenye Matendo 1 mstari wa 4 kuendelea, nendeni Yerusalemu, msubiri katika chumba cha juu na msitoke mpaka mpokee zawadi ya Roho Mtakatifu. Na atakaposhukia Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka mwisho wa dunia. So Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kutufanya tuwe mashahidi, witnesses of Christ. Unapopokea Roho Mtakatifu unafaa kuwa Kristo mwingine kwa jumuiya yako, Kristo mwingine kwa ndoa yako, Kristo mwingine kazini mwako. Unafaa kuwa another Christ kila mahali. Iko clear ama echo iko nyingi? It's clear. Amina. Hasa wakati tulikuwa tunatafakari kuhusu hiyo kupokea, tukaangalia siku 9 walisubiri kwenye chumba cha juu, siku ya 10 wakapokea. Tukaona maandalizi yalikuwa muhimu zaidi kuliko hata ile kupokea, kwa maana kama hujajiandaa vizuri hautapokea. Walipojiandaa siku 9, tukawa na theme yetu ambayo tulikuwa tunaita Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako. Na kisima hiki ni mwili wako na mwili wangu. Yesu alipochinjwa sadaka, damu yake ilitosha ikatakasa. Roho Mtakatifu akaja akakaa ndani mwetu. Baada ya hapo tulifanya nini na kisima hiki? Bado kinatoa maji ya uzima? Bado kinatoa ladha ya Ukristo? Ama kiliwekwa mawe kama vile visima ambavyo Abrahamu na Yakobo walichimba, maadui zao walikuwa wanajaza mawe, takataka, dukuduku. Sasa vile visima vilivyotoa maji mazuri mpaka vichimbwe tena. Sasa mimi na wewe inafaa tuchimbe tena miili yetu, tuchimbe tena maisha yetu, tuondoe kila kitu ambacho si cha Yesu ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani mwetu. Tukawa tunatumia zile amri kumi za Mungu. Amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine, mimi ndimi Bwana Mungu Zinaanza kukosa nguvu. Ndio maana kanisa giza linaingia, badala tupeleke mwanga wa Kristo nje. Amri ya tatu ya Mungu inasemaje? Shika kitakatifu siku ya Bwana. Keep holy the Sabbath of God. Sasa napokuja kwenye saba, niunganishe na theme ya leo ambayo ni theme ya wiki hii, kuwajibika. Saba, Jumamosi ambayo Mungu alitenga, najua ndio ilikuwa siku ambayo wana Israeli walikuwa na wanaitetea zaidi, lakini kwetu sisi kama Wakristo najua Sabato sasa ni siku ya Bwana, kwa maana ni siku ambayo Yesu amefufuka, ni siku ya ushindi. Na kama ni siku ya ushindi, ni ile siku ambayo tunampa Mungu. Amesema shika kitakatifu. Ukisoma kwenye maandiko Exodus chapter 20, Exodus chapter 20 ile verse kuanzia verse 8 to 11 inasema, usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala watumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato na nikaitakasa. So Mungu ukiangalia in the strict Jewish culture, ilikuwa siku ya Sabato hakuna kazi yoyote, hata ng'ombe usimfungulie ale, hata maji usinywe. Ndio Yesu akaja kurekebisha kutokuelewa sheria vizuri, akaambia Mungu hakumaanisha hivyo, sababu alisema mtoto wako ukimweka kwenye maji, kwenye shimo siku ya Sabato utamtoa. Mtoto wako akiwa mgonjwa siku ya Sabato utampeleka hospitali, na hiyo ni kazi. Yesu akaja kurekebisha akasema yeye ndio Bwana wa Sabato, na huyu Bwana wa Sabato amechinjwa sadaka kutakatifuza yote. Hii siku aliyechinjwa sadaka akafufuka siku ya ushindi, ndio siku ambayo tunaisherehekea, ni Jumapili. So tunapoambia shika kitakatifu siku ya Sabato, siku yetu ya Bwana, hiyo siku ya Jumapili kama mwanajumuiya unawajibika namna gani Jumapili yako? Ama ndio siku ya family gathering? Uliza mwenzako, ndio siku ya merry go round? Siku ya Jumapili unawajibika namna gani? Na ukitazama kwa undani, Jumapili yetu, Sabato yetu ama siku ya Bwana kwetu sisi ni kila siku. Sasa Jumapili tunakuja kusherehekea Yesu mwenyewe anashuka hapa, alichinjwa sadaka, akafa, akafufuka, akashinda. Ameshuka leo na leo ni siku ya Jumatano. Kwa hivyo hata leo imekuwa ni siku ya Bwana. So for a Christian, the day of the Lord is actually a lifestyle. Tumempokea Yesu saa hizi. Je, utamheshimu Jumapili na unaenda naye yuko ndani mwako ukafanya vitu kwa Jumatatu? So kwa Mkristo, kwa maana jumuiya, tunafaa kuwajibika kila siku, kwa maana kila siku ni siku ya Bwana. Zamani ilikuwa kitubio ni mara moja kwa mwaka, ndio kuhani mkuu alikuwa anaingia mahali patakatifu kwenda kutoa sadaka waondolee dhambi. Leo tunaenda kitubio, hatungoji siku moja. So kama Mkristo unaposema kuwajibika kwa ajili ya siku ya Bwana, inamaanisha ni maisha yetu yote. Christianity is a lifestyle. Sasa tuje tujiulize jumuiya ni nini? Na kabla nijibu jumuiya ni nini, wacha niseme jumuiya si nini. Jumuiya sio merry go round. Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya sio nini? Merry go round. Jumuiya sio welfare association. Jumuiya ina mpangilio. Jumuiya ni kanisa ndogo. Jumuiya ni kwa ajili ya kujenga imani zetu, hata kama tutasaidiana kimaisha kama Wakristo, lakini tujue lengo kubwa la jumuiya ni kwa ajili ya kukuzana kiroho, kwa ajili ya siku ambayo Kristo alikufa akafufuka akatupa ushindi, ili tuwe watu wa kwenda mbinguni. Na jumuiya ina mpangilio. Baba paroko wakati amekuja ametupa mwongozo mzuri sana wa jumuiya na jinsi ya kuendesha jumuiya. Je, jumuiya yako inafuata? Jumuiya sio mkutano wa kawaida. Jumuiya sio mkutano lingine ambayo tunakuwa naye, tunakuwa mpaka na minutes ya jumuiya.
Na tusipowajibika kwa ajili ya siku ya Bwana na siku zingine zote, kwa maana Ukristo ni maisha. Jamani, tutaishi hapa tufike mbinguni, Bwana Bwana, nilikuwa mwanajumuiya miaka 50, sikujui. Hebu some Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10
Inasema,
inasemaje?
na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mwenyezi-Mungu kwa ulegevu, alaaniwe anayezuia upanga wake usimwage damu.
Alaaniwe mtu yoyote afanyaye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ulegevu. Alaaniwe anayezuia upanga wa Mungu usimwage damu. Haya ni maneno ya Mungu. Ananiambia mimi na wewe kama mwanajumuiya, nisipowajibika kwa jumuiya, nisipowajibika kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, kama kazi yangu utaona ni muhimu kuliko ile ya Mwenyezi Mungu, umelaaniwa. Kama utaona jumuiya ni upuzi, Mungu anasema umelaaniwa tayari. Sasa mbingu utaionewa. Na ni mara nyingi tunapuuza jumuiya, tunaona kana kwamba haina umuhimu. Baba Paroko juzi alifundisha akasema kuna watu wameingia jumuiya kwa ajili ya kuzikwa vizuri. Kuna watu wameingia jumuiya kwa sababu anaweza tengeneza hela. Kuna watu wameingia jumuiya ili awe kiongozi, akifikiri uongozi kama ule wa dunia. Sijui wewe kwa nini umeingia kwenye jumuiya, lakini Mungu anakuambia ukipuuza kazi yake umelaaniwa. Kama tunaosha kanisa Jumamosi na wewe huwa uji kwa sababu unaona ni upumbavu, unaona ni upuzi, ndugu yangu, samahani, Mungu anasema tumelaaniwa. Mungu aliyetuumba anatuambia tumpende kwa moyo wetu wote, tumpende kwa akili yetu yote, tumpende kwa nguvu zetu zote, tumpende kwa mali yetu yote, tumpende katika kila hali. Mungu lazima awe namba 1. Kama anakuwa namba 2, anasema una Mungu mwingine, na siku yake uweke takatifu, maisha yake Ukristo uweke takatifu. Wakristo wa awali, kanisa la mwanzo, walikuwa na jumuiya zao. Ukisoma Biblia utaona walikuwa wanaishi kama familia, walikuwa wanauza mali, wanashare pamoja, walikuwa na umoja wa ajabu sana. Waibrania 10 mstari wa 24 25 inatueleza tusiwache ile tabia ya kukutana mara kwa mara. Hebu soma Waibrania 10 24 25.
Inasema tujitahidi kushughulikiana kwa ajili ya kuongezeana bidii ya kupendana na kutenda mema. Tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani kama muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Neno la Mungu.
Siku neno la Mungu, tumshukuru Mungu. Siku ya Bwana inakaribia. Siku hii ambayo tuweke takatifu inakaribia, kwa sababu Yesu anasema atakuja kama mwizi. Hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Ndio sababu hatuwezi kuangalia Sabato kama siku moja tena. Nitakuwa mzuri Sabato zingine nifanye vituko. Mkristo ni maisha. Anasema siku ya Bwana inakaribia, na tusiwache ile tabia, ile mila ya kukutana pamoja, jumuiya ndogo ndogo, kanisa ndogo. Kanisa linaanzia pale kwenye familia, kwenye jumuiya, alafu nakutana kwenye jumuiya kubwa ya katedrali. Hasa anasema tusiache ile tabia. Kwa hivyo kama ulikuwa na jumuiya ni kupoteza muda, Mungu anaomba tubadilishe mawazo leo. Ile kukutana sio kazi bure. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15:58. Wakorintho wa kwanza 15:58. Tusikie Mungu anasema nini kuhusu kujitolea kwako kwenye jumuiya, kwenye shirika, kwenye kazi ya Mungu. Mungu anasema nini? Inawezekana unafanya unaona kama kiongozi wangu haoni, baba paroko hajaona, chama wa kanisa hajaona, ukavunjika moyo. Muhimu si chama naone, muhimu ni Mungu aone. Hebu soma 1 Corinthians 15:58. Sikiliza Mungu anasema nini kuhusu kujitolea kwako. Ile kidogo wanajitolea, unakuja kuosha kanisa unapata uko peke yako, wewe ng'ang'ana osha. Unaenda jumuiya uko peke yako, useme jamani hakuna mtu, siwe mtu. Kaa chini, fungua kwa sala, Jumuiya yako, shirika lako, parokia yako, jimbo lako, taifa lako halijaanguka wakati wa uongozi wako. Make sure things don't fail during your time. Yaani ng'ang'ana, jitoe kwa wakati huu. Huu ndio muda tuliye nao. Kama na cathedral sasa tuna miaka 100 ya katedrali. Yaani kama tutaanguka mwaka huu, aibu kwetu milele. Kwa maana Mungu atoe kizazi hiki ili sherekee miaka 100. Tutaonesha nini kama wana cathedral? Sisi ndio Mungu ametuweka. Kuna wale walikufa last year wakuona centenary. Kwa nini Mungu amekuweka hai? Alijua wewe utafanya ile kazi wakati wa centenary kama mwanajumuiya, mwanashirika. So shukuru Mungu uko hai, anakupa nafasi. Hebu angalia waliojenga jengo hili, hawapo, lakini baraka zinawafuata mpaka vitukuu. Hebu soma mwingine tusikie Mungu anasema nini.
Inasema, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana,
Endeleeni daima, yaani usichoke. Endeleeni daima kuwa na bidii. Ile bidii ulikuwa nayo jana, Mungu anaomba mutua leo uongeze. Ile bidii Yusuf ulikuwa nayo, Mungu anaomba leo uongeze. Monica, ile bidii ulikuwa nayo, Mungu anataka leo uongeze zaidi. Anasema endeleeni kutia bidii katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Whether chairman anaona haoni, whether paroko anaona haoni, whether Steve anaona haoni, wewe tia bidii kwa sababu gani?
mkijua kwamba kazi mnayofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure.
Kazi unayefanya shambani si kwa Steve, shambani mwa Mwenyezi Mungu. Mungu anakuhakikishia, Mungu asiyedanganya, aliyechenga sadaka na kuambia kazi yoyote ndogo na kubwa unafanya shambani mwake haitapotea bure. He is going to repay you in his many ways. Hiyo pigia Mungu makofi mazuri jamani, atakulipa. Hakuna kazi inapotea bure. Usione uliwahi kumeza ukaona hakuna mtu aliona, aliye juu aliona, anayelipa sirini. Pengine ndio sababu ulienda hospitali mwaka mzima. Pengine ndio sababu wewe ni remnant haukufa na corona. Ya Kiingereza nasema the work that you are doing in the vineyard of the Lord will never go in vain. Haitaipotea bure. Naomba tusahau hiyo. Usiwahi sahau. Ndugu yangu Davis, endelea kumwimbia Mungu kwa roho na kweli. Hiyo time unajua kwenda kufanya mazoezi kwa Mungu si bure. Anajua muda mnaochukua. Sasa naomba tuangalie maeneo ya kujitoa. Nijitoe kwenye maeneo gani? Niwajibike kwenye maeneo gani kama mwanajumuiya, mwanashirika, mwanakatedrali? Nijitoe kwa namna gani ili niendelee kuheshimu siku ya Bwana na maisha kama Mkristo? Eneo la kwanza, maeneo matatu tutaangalia leo. Wiki hii tunagusia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni mimi mwenyewe binafsi, self, the self, kujitoa mimi mwenyewe. Let me ask you, my brothers and sisters, for what God has done for you, kwa yale Mungu amekufanyia, nini unaweza kumpa back? What can you give back to God? Fedha na dhahabu ni zake. Wewe mwenyewe ni mali yake. Gari ulilo nalo ni lake. Mchumba uliye naye ni mali yake. Pumzi unayovuta ni yake. There is nothing that we can give God back. The only thing you can give back is, yani kile unaweza kumpa Mungu, hata Mungu akafurahi, ni kufidi kumwambia Mungu, nimekupa maisha yangu. That is the least that we can do. The least we can do ni kujitoa mimi mwenyewe. Unajua na watu wanaposikia kuwajibika nafikiria ni pesa. Mungu hana haja na pesa zako. Hizo pesa kwanza ni zake. Atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Jamani, watakatifu tuambiwe, atendaye dhambi ni wa nani? Uliza jirani yako, wewe ni wa nani? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, na mimi na wewe ni wa dhambi, tunastahili nini? Kama mshahara wa dhambi ni mauti, na mimi na wewe ni wa dhambi, ama sisi wa dhambi, tunastahili kufa. Kwa nini hajakufa? Ndio utaelewa Mungu ni nani.
Mume wako anakupenda sana au boyfriend yako anakupenda sana, ako tayari afe achinjwe, wewe uishi. Oh. God is good. Lakini kila siku naambia I love you, I love you, lakini siko tayari kuchinjwa, kwa sababu upendo wetu unategemea unapata nini. Kwa hivyo wanaume hatujui kupenda, mtu hatujui kupenda. Kila siku naambia tunawapenda, kumbe ni fake. Wacha tuone kama mama anajua kupenda. Wazee mpo? Ni wazee wangapi hapa? Mke wako anakupenda, kale kaswiti kana kako tayari kukufa, wewe uishi. Ladies, angalieni, kumbe mnajua pia kupenda. Because our love is conditional. Na kupenda kwa sababu wewe ni mrembo, urembo ukiisha. Na kupenda kwa sababu uko na pesa, pesa ikiisha. Anayekupenda unconditionally, yaani amekupenda tu, tena hakutupenda kwa sababu sisi wazuri, ametupenda tu bure. Ni mmoja peke yake ambaye yuko tayari kufa sadaka, kuchinjwa kwa ajili yako. Ni Yesu peke yake anakupenda kikamilifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni yeye peke yake, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Sasa nikuulize, huyu anayekupenda unto death, the question is, how do you respond to that love? Amekupenda kufa, wewe unarejeshaje upendo kwake? Alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Alichinjwa ili tujue, tupende, tumtumikie, tuwajibike, ndio kisha turudi kwake tukae naye milele. Ninajitoaje kwake mimi binafsi kama Steve? Ndio swali kubwa leo. Huyu anayekupenda unto death, what can I give back? Only my life. Unajua mara nyingi watu hawajawahi kuelewa kwa nini baada niliugua miaka 17 nikateseka sana, surgery mbili, nikaparalyze, sikatembea, sikasimama. Baada ya kupona, hata ndugu zangu walikuwa wanasema, kwa nini hujarudi kazi? Ulikuwa na kazi kubwa, ungekuwa unalipwa mamilioni kila mwezi. Why don't you go back to work? Nikuja kugundua hiyo hii vitu yote ni vanity. It's vanity. Na hizi vitu ndio zinafanya siwezi jitoa kikamilifu juu ya vitu. Uliza mwenzako, kufa sasa hivi, zile pesa uko nazo mfukoni utatoboka na noti ngapi? Zile ziko benki ziko mbali sana, zile ziko kwenye wallet utatoka na ngapi? Hata huu mwili, hii sanduku ambayo mwenzako hata hii box haiendi, utazika. Ah, mmekasirika na mimi. God is good. The only thing you can give to God, Mungu asikie jamani, umemconsider kama Mungu. Mungu asikie una reciprocate kwa Mungu kama Mungu, is your life. Is my life. Romans chapter 12. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anasemaje?
Nasema, kwa hiyo ndugu zangu, madamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza.
Toleeni Mungu miili yenu. Your body. Offer to God your body as a living sacrifice. Mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu ya sadaka iliyo hai. Endelea.
Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo njema, linalopendeza na kamilifu.
Tusiige mitindo ya dunia hii, kwa sababu siku ya Bwana anafaa kuheshimu hata kwa miili yetu. Na kama unambeba Kristo, huyu ambaye anatoa sadaka, huyu ambaye tunampokea, hata kule nje anafaa kuheshimu mwili wako. Mtolee mwili wako kama sadaka iliyo hai.
Tusikimbizwe na fashion. Unasahau mwili wako ni hekalu la Mungu. Anaposema mtolee Mungu mwili wenu kama sadaka hai, nataka ukumbuke sadaka za Agano za Kale. Walikuwa wanatengeneza madhabahu, wakishatengeneza madhabahu wanachukua mbuzi, wanamchinja kwanza, wanatoa ngozi ile carcass, ule mnyama aliyechinjwa wanamtoa sadaka. Hii ni sadaka ambayo imekufa, haiko hai. Wanaweka kuni, wanawasha, wanamtolea Mungu sadaka. Sasa Mungu anakuambia wewe na mimi usitolee sadaka iliyekufa. Yaani wewe uko hai, tena sema ujitoe mwenyewe, toeni miili yenu. Sasa utengeneze spiritually, tengeneza madhabahu kama yale ya zamani. Juu ya madhabahu ya chini weka kuni, tia mafuta taa, shika kibiriti, jitoe mwili wako mwenyewe, usichinjwe, ujiwekelee juu kuwa hai, ujiteketeze, yaani ujitoe mwenyewe. God is saying offer your bodies as a living sacrifice. Anataka kuishi ndani mwako, anataka sehemu ya kwanza ya kuwajibika ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe. God is interested in your soul, not your money. Everything ambayo Mungu anasema kwa neno hili ni kwa ajili ya uzima wa milele, kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana ameshuka toka mbinguni ili wewe mwanajumuiya na mimi tupatikane. Tuko kanisani because of only one business, kuelekezana mbinguni. Na kama jumuiya zetu hataelekezana mbinguni, tunadanganyana. If we are there because of anything else but going to heaven, we are lost. Sehemu ya pili ya kuwajibika, sehemu ya kwanza nimesema ni mimi mwenyewe. You give yourself. Huyu mwenye anakupenda today. Kama ka boyfriend unakapendaga mpaka unakosa kulala, ka girlfriend, yeye huyu. Sehemu ya pili ya kuwajibika ni muda wako, your time. Your time. How much do you value God? Unampa muda gani kwa maisha yako? Kwa jumuiya tulisema sio merry go round, sio fundraising. Jumuiya mnapatia neno la Mungu muda gani? Kwa maisha yako Mungu ana nafasi gani? Je, unachukua muda wako kumtembelea Yesu gerezani? Atasema nalikuwa gerezani ukanitembelea, na nalikuwa na njaa ukaniletea chakula, nilikuwa uchi ukanivika. Je, tuna muda huo? Kama unangoja Yesu ashuke hapo mbebe na gari yako, umechelewa. Yesu yuko pale mtaani. How much time do you give to God? Unatoanga muda wako kuja kuosha kanisa ama huo hiyo ni ya watu wale wa chini? Kwenda kwa jumuiya unaona ni kupoteza ama unaona una invest kwenye uzima wa milele, mahali ng'ombe na kutu hawezi kuingia. Kama wewe ni kiongozi, kukutana kwenye uongozi unaona ni kupoteza muda ama unapangilia mambo ya milele kwa ajili yako mwenyewe na wale wengine? Are you being another Christ ama unaona ni time wasting? Unaona ni wapumbavu tuende kwenye mkutano, mimi niko busy. If you are so busy, mpaka umekuwa busy for God, busy inamaanisha being under Satan's yoke. That's the meaning of busy. If you're so busy mpaka uko busy for God, hauna time for God, then you're under Satan's, umefungwa na yule adui. Biashara yako inatukuza Mungu ama inazuia kazi ya Mungu isifanyike? Je, umeipenda kuliko Mungu? Na amesema usiabudu miungu mingine. Chochote unachopenda kuliko Mungu ndio kimungu chako, siongi. Biashara yako, kazi yako inazuia jumuiya isonge mbele. Jumapili siku ya Bwana, hiyo ndio siku ambayo ni ya overtime. Nalipo dabudabu, pesa imekuwa muhimu kuliko Mungu. Hebu angalia jinsi unavyotumia muda wako. How much time do you give to God? Na kama tumekuwa tumpi muda mzuri, Mungu anaomba leo turekebike, tuondoke kwenye comfort zone, tujue vitu vingine vyote vitapita, lakini ufalme wa mbinguni ni wa milele. Pamoja na muda na kwa ajili ya muda, wacha niunganishe na eneo la tatu, our resources, rasilimali. Mali ambayo Mungu amekupa unaitumiaje? Je, Nalikuwa na njaa ukanilisha. Rasilimali unatumia hela zako kulisha wenye njaa. Yesu anasema ulinilisha. Nalikuwa gerezani ukaja kuniona. Pesa yako umetumia kwenda gerezani, sio kuona anko yako, bali umeenda kutembelea wafungwa ambao hawajui, kukaa nao, kuwapatia Kristo, kwa maana umempokea Kristo siku ya Bwana, siku ya Bwana kama leo, umempeleka kwa wengine as another Christ. Umeenda kwa jumuiya, tumeshirikishana neno, tumekuzana, tuna matendo ya huruma, tunaenda kutembelea wagonjwa. Ni lini uliingia kwenye supermarket? Niliuliza juzi. Lini uliingia kwenye supermarket ukasema pamoja na shopping yangu 15,000 ninanunua maziwa mbili za hawa watoto wa mitaa, na hapa maziwa na mkate? Usiwape pesa, watu wengine watanunua nguo, lakini chakula cha tumbo, hata chakula cha Mungu pananuka. Yesu atakwambia nalikuwa na njaa ukaniambia ninanuka. Tajiri mpumbavu yuko motoni kwa ajili ya kukosa matendo mema. Alikuwa na maskini Lazaro, hakumshughulikia. Sisi tuna maskini wangapi? Jirani zetu wangapi ni maskini? Inawezekana anatupa ugali wala anatoa miao mpaka asubuhi, na ni Mkristo, wanajumuiya. Kanisa la awali walikuwa wanauza mali wanashare. Siku hizi mpaka ya maskini tunachukua tu pesa. God made man, man made money, money made man and woman mad. Yaani tunaua kwa ajili ya pesa. Pesa imekuwa mungu mkubwa, inavunja ile amri ya kwanza. Pesa hata kanisani tukija, sanduku za sadaka zinafungwa na kufuli na nyororo, si kwa sababu kuna Alshabab, bali wewe ni mtu kanisani. Yaani Mungu akiwa mbali tunampiga ngeta. Pesa, pesa imeingia hapa. Jamani, tukija kanisani na tunaimba siku ya Bwana tunaiheshimu, tumeidharau, tumeidharau. Mungu amekupa hela, anakuja. Kuna matoleo aina mbili, kuna sadaka ambayo inatoka kwenye misa, kuna malimbuko first fruit, kuna sadaka ya shukrani, naletea Mungu shukrani, kuna kuwekea Mungu nadhiri, nafanya jambo fulani, natoa nadhiri fulani, kuna fungu la kumi, na haya yote kwenye Biblia. It's all in the word of God. Kwa jumuiya inafaa tufundishane haya mambo tuelewe, ili twende mbinguni. Tusifike mbinguni ukaambiwa hujulikani, ukauliza kwa nini mimi ni mwanajumuiya, ukaambiwa wezi hawaingii mbinguni. Yaani ulikuwa mwanajumuiya mwizi. Kwa mfano nizungumzie tu fungu la kumi kidogo tu, yale mengine siku nyingine. Fungu la kumi Mungu anasema ni takatifu kwa Mungu. Usoma Walawi 27, Leviticus 27 kuanzia verse 30 mpaka 34, Mungu anasema fungu la kumi ni takatifu kwa Mungu. It is holy to God. Na yule mtu peke yake anakubaliwa kuchukua kilicho holy to God mmoja, kuhani peke yake. Hata mimi siku kuniletea fungu langu la kumi sipokei, kwa maana mimi si kuhani, nimeoa. I'll not receive. Na Mungu anasema kwa nini kuhani anakubaliwa? Ukienda kwenye Numbers 18 kuanzia verse 20 24 inasema kuhani Aroni na the Levite hawana urithi kwenye familia zetu, urithi wao ni kile ambacho ni cha Mungu, kile kitakatifu. Kwa hivyo anayekubaliwa kuchukua kitakatifu ni kuhani peke yake, ambaye ni mapadri ambao tuko nao leo. That's why they can receive 10%. Sasa wewe unapokula 10% unakula vitakatifu vya Mungu, hapo umewajibika. Umekosa kuwajibika, umevunja amri kadhaa. Kwanza uheshimu siku ya Bwana, tena umekuwa mwizi na amesema usiibe. Laana zinakuja, ndio maana nateseka. Unakula vya Mungu. Uliza jirani yako, ulianza kuwa Mungu lini ndio ule vya Mungu? God is good. Jamani, chama nakuhakikishia, hili kanisa tukaanza kutoa 10%, hili kanisa Cathedral, we don't need another fundraising. Tukaanza kutoa, tumpatie Mungu kilicho chake. Mimi niko sure hapa Cathedral tukaanza kumpa Mungu 10%, tuta raise over 5 million per month. That is over 60 million. We need another Makofi tena. Hebu soma Malaki 3, namalizia malizia Malaki 3 kuanzia mstari wa 6 mpaka 12. Tusikie Mungu anasema. Jamani ndugu zangu, jumuiya za kusaidiana twende mbinguni ni za kujitoa, reciprocating the love of God. Mungu ametupenda hivi kumrejeshea. Fungu la 10, jamani, amekupa 100 anakuambia nipe 10 ubaki na 90. Amekupa 10,000 anasema dada yangu baki na 9 nipe moja. Na hiyo moja utampatia. Na yeye ndio mwenye amekupea. Ni kama katoto kako ukapelekee chocolate, ukapelekee mwanangu, yaani sasa hivi beba chocolate tena nyumbani. Atarukaruka, hakuna dadi kama wewe, hakuna mami. Alafu mwambie nikatie kadogo. Haitoshi. Ndivyo tunafanya. Mungu anakupa chungwa mzima, anakuambia mwanangu shika, unarukaruka, anasema kata mara 10, baki na 9, lete kamoja, anasema acha moja sikupei. Geta. Hebu soma Malaki.
Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki.
Mungu abadiliki, hajaibadilika. Endelea.
Lakini nyinyi wazawa wa Yakobo hamjatoweka bado. Tangu wakati wa wazee wenu mmezidharau kanuni zangu, wala hamkuzifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nasema, nirudieni nami nitawageukieni.
Nirudieni. Inawezekana haujamrudia Mungu. Unaweza kuwa kwenye jumuiya haujamrudia Mungu, sababu hujajitoa mwenyewe, muda wako hujampa, unaona vitu vyako ni muhimu kuliko yeye. Umekuja mwili lakini you're not there. Umekuja mwili unampiga ngeta hata kwenye matoleo, haujamrudia. You are there physically, spiritually you're not there. Kumrudia Mungu ni kumrudia Mungu mwili na roho. Kuwa kwenye jumuiya, mwanajumuiya mzuri ni mwanajumuiya ambaye anawajibika physically na spiritually, ndio kuwajibika, sio wale wa kunung'unika. Wajua tuna wanasiasa wengi sana kanisani. Hao wamezidi, hebu michango yao. Kwanza umemwimbia 10%. Alafu mwambie tena amezidi. Nirudieni. Mungu anasema, kwa hivyo anasema spiritually leo tumrudie, anasema na mimi Mungu nitawageukia. Inamaanisha ametupa nini? Soko. God wants to bless us, but we must come back to him. Hebu endelea.
Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani?
Dodoi wakati alikuwa cha. Tumeenda kufundisha wiki nzima. Siku moja tukafundisha utoaji. Waliokuwa wakaanza kumtolea Mungu kwa na bahasha ya semina. Ailete kwangu, ilikuwa ni ya kanisa. Sasa hiyo Jumapili wakati tunauza bahasha, Wakristo wakapanga laini. Mwana CMA mmoja ameng'ara suti. Sasa yaani ukipiga mahesabu hiyo suti, hiyo mobile phone, hiyo wallet, unaangalia ngiri 70 zinatembea. Unajua ukipanga laini hapa hakuna mtu anajua umebeba nini. Ama kuna mtu anajua ngero? Hata Mungu ajua. Mzee amekamata yake. Sadaka kila mtu anaimba. Hiyo siku kwenda kuweka kale kashimo akamisi. Hey! Mukiri alikuwa, Father Dodoi alikuwa. Mzee na suti. Na ni wale wanasemanga pesa yetu inaliwa. Hiyo siku Mungu akaamua kuwaibisha. Ikaanguka alafu kubwa na kapeti ikapigwa huko. Ikaanguka kwa floor. Ikaanza kushindana kwa sababu kale kashilingi katano kale kadogo, sio ile kubwa. Ile kubwa najua haina raundi, inalala haraka. Kale kadogo kanaenda, mzee suti inainuka, anafuata kobole. Yaani Father Dodoi alicheka alishindwa kuvumilia. Alicheka akamaliza. Ule mzee wa pesa zetu zinaliwa. Uliza mwenzako, kobole zako zimeliwa ngapi? Mukiri alikuwa ni shahidi. 5 na ameng'ara suti. Yaani amekuja kutoa sadaka na mastaili. Na vile unajua na mastaili. Yaani akirudi na style. God is good. Asa umenyang'anya kanisa nzima. Je, Mungu, have you fooled God? No, anajua amekubariki namna gani. Unaheshimu hatari yake kwa utoaji wako ama unakuja kuchukua laana? Anasema tunamwibia. Hebu endelea, Mungu, tumalizie, muda umeisha. Muda umeisha.
Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya.
Tumelaaniwa because of 10% and tithe, 10% and other of. Hata leo kuna watu, God forbid, inawezekana wakakuja kuchukua laana leo. Kaini alitoa, Abeli alitoa. Hakuna mtu aliwaambia, walitoa kwa hiari. Mmoja akabarikiwa, mwingine akapokea laana. Kwa maana alipatia Mungu sadaka ya kumdharau. Haheshimu altari ya Bwana, anavunja amri ya tatu. Shika kitakatifu. Hauwezi letea Mungu madharau na huo unashika kitakatifu siku ya Bwana. Ni laana anakuja kuchukua ndugu yangu, dada yangu. So from today, before you come to give offering here, think twice kulingana na vile Mungu amekubariki. Na ile kitu wanapenda Mungu kuhusu 10%. Na naomba kanisa ita-embrace. I'm writing this point in my next book in a big way. Because chairman na Mark Frederick hakuna baba askofu. Kwa nini na support 10% sana? 10% iko very fair to me. Kama mwezi mzima ulipata 0, 10% ngapi? Ya kitu. Zero. Haukupata. Kwa nini mniambia tu 5,000 na sikupata kitu chochote? Sikupata. Sasa nikaibe. Mungu alijua. Akasema kama ulipata 0, 10% 0. Kama ulipata 1,000, 10% 100. Kama ulipata milioni 10, 10% milioni 1. Mungu amekuonea? La hasha, amekupa zaidi, mbona usitoe zaidi? He's given you more. So kwa nini usiwajibike zaidi? Kama huwezi kutoa 10% ya 100 kwa elfu, ukipewa milioni 10 ndio utatoa milioni. Ndio maana tumenyimwa. Anasema tumelaaniwa na taifa letu lote kwa ajili ya kumwibia. Endelea mtu.
Leteni ghalani mwangu zaka yote,
Leteni ghalani mwangu zaka yote, hajasema nusu. Kuna watu wanapenda kusema mimi nasaidiaga maskini, usiwasaidie na yako 90%, kwa nini unashika ya Mungu 10%? Hii ya Mungu inasumbulia nini? Takatifu. Kwa nini unapangia Mungu utapangia maskini? Kwani hapa hakuna maskini wanakuja kanisani? Anasema leteni ghalani mwangu zaka yote ili nini?
ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Ili nyumbani mwangu kanisani kuwe na chakula, chakula cha kimwili na cha kiroho, ili kuwe na chakula nyumbani mwa Bwana. Endelea.
Kisha waweza kunijaribu, nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele.
Wanakuwa wanaimba vile mimina hiyo. Yaani afungue mbingu, anamimina katika wanakatidro baraka, wamekuwa waaminifu kwenye fungu la kumi na utoaji mwingine. Let me tell you, we are cursing ourselves. Tunajilaani. Mungu hajashindwa kutubariki. Tupeeni Mungu kilicho chako. Anasema nitawatishia baraka tena. Anamalizia sema mstari wa 11 12, wadudu waharibifu nitawakemea wasiharibu tena mazao yenu. Hebu soma hiyo, soma mstari huu wa 60 maneno yangu.
Wadudu waharibifu nitawakemea wasiharibu tena mazao yenu.
Mungu anasema
Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda.
mizabibu yenu, biashara zenu, kazi zenu, huduma zenu, jumuiya zenu hazitaacha kuzaa matunda.
Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema.
Mungu asiyedanganya, anayesema tumheshimu kwa maisha yetu, kwa miili yetu, tumheshimu kwa muda wetu, tumheshimu kwenye utoaji wetu, rasilimali yetu, ifanye kazi ya Mungu. Ndugu zangu, acha niwaambie, hata tukikataa kutoa kanisani, kutoa bado tunatoa. Kuna mtu hapa ametolea Mungu hiyo 100, utaingia voucher 3,000. Hujatoa, umetoa. Umetoa the wrong places. Yaani tunachanga mpaka kuliko kanisani. Kuna mtu hapa ametoa 200 leo, atapelekea mganga mbuzi mzima. Mbuzi bei gani? Wazee ndio wanajua. Mbuzi bei gani?
7,000, 7,000.
7,000. Yesu 200, mganga 7,000. Sasa nani Mungu wako hapo? Usiabudu miungu mingine, hujavunja ile amri. Heshimu siku ya Bwana, hujavunja ile amri. Kuchanga tunachanga, but we normally changa in the wrong places. Sasa hii hapa tunapiga mahesabu. Saa hizi tupige mahesabu, ile kiatu umevaa ni pesa ngapi? Ile dress umevaa ni pesa ngapi? Hiyo shati umevaa ni pesa ngapi? Hiyo wallet na pesa ngapi? Simu yako ni ya pesa ngapi? Hiyo saloon pesa ngapi mama? Tukipiga mahesabu hapo, inawezekana mtu wa chini sana hapa leo akitembea 30,000 zinatembea hapa sasa hivi. Inawezekana kuna watu hapa wakitembea 120,000 inatembea, na unaweza kuja kwa Yesu hata una mkokolio. God have mercy on us. Jamani, wanajumuiya mnisamehe. Sasa tujirudi leo, tuwajibike. Na unapowajibika kumbuka, hauwajibiki chairman wako au chairlady, hauwajibiki secretary wako, hauwajibiki baba wako, unawajibikia nani? Mungu anayeshikilia uzima wa milele wako. Ni tikiti yako unawajibikia. Paulo anasema work on your salvation trembling with fear and trembling. Yaani fanyia wokovu wako kazi kwa hofu na kutetemeka. Toa muda wako, toa maisha yako. That is the least you can give to God, your resources. Kwa Mungu haupotezi, ya dunia inaweza kuwa unapoteza. Naomba tumalizie, some verse moja mwisho. Hebu soma 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. Tumalize na hiyo. To sum up everything. Ili unapoheshimu siku ya Bwana, unapoamua kuwajibika kazi ya Mungu, uwajibike ukiwa na lengo. Mtu ambaye hana vision ni mtu hatari sana. Na shida yetu tunaweka vision ya degree, tunaweka vision ya manyumba, tunaweka vision ya magari, tunaweka vision ya vitu vya dunia. Tunasahau kuweka vision ya the most important project, the only eternal project ambayo ni maisha yako. Hizi zingine zote zina muda, lakini maisha yako ni ya milele. Ile siku mtakufa, mtazika mwili wa Steve, sio Steve. Steve ataishi. Huyo Steve umemwekea vision gani ya milele? Hebu soma ndugu, tumalizie na hii
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18,
6 mpaka 18.
16 hadi 18. Kwa sababu hiyo hatufi moyo, na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani tunafanywa wapya siku kwa siku.
Hatufi moyo, wanajumuiya wazuri waliowajibika, hata shida ikija, hata korona ikija, hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, hata nikipata kansa, yule mtu wa ndani hana kansa. Sifi moyo. Kama unajielewa wewe ni nani, haufi moyo, sababu kazi imeisha. Uzima wako milele hujaondolewa. Lazaro yuko mbinguni pamoja na umaskini wake wote. Hatufi moyo. Usife moyo kwa jumuiya.
Lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote,
There is something greater. Endelea.
utukufu ambao hauna mwisho.
Hauna mwisho.
Hivyo tunatazamia kwa makini, si vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Tunatazamia kwa makini, si vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Unapokuja kuosha kanisa, hauoni physical value, lakini kuna value kubwa sana ambayo hauoni. Sakramenti ni ishara ya kuonekana ambayo ina neema za ajabu ambazo hazionekani. Hiyo ambayo inaonekana ndio Paulo anasema tunatazamia zaidi ya hiyo. Endelea.
Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Naomba nikuulize swali ninapomalizia. Ukiambiwa leo uchague baraka za muda tu ama za milele, utachagua gani?
Ya milele.
Unapoosha kanisa unaweza kosa kuona baraka ya kuonekana, lakini kuna muhimu zaidi ambao unapokea. Unapompa Mungu fungu la kumi, unaweza ona zile za kuonekana zimepungua, lakini zile zingine zinaongezeka. Na hata hizi za kuonekana amesema nijaribuni muone kama tutafungua madirisha mbinguni. Unapotoa muda wako kama jumuiya, mnakutana, mnapanga kwenda kutembelea wagonjwa. I want to tell you the graces you get are enormous. Tusiweke tu nyoyo zetu kwa vitu vya kuonekana. Tujiulize kwa nini Yesu alichinjwa sadaka. Si kwa ajili ya vitu vya kuonekana, bali tulipoteza uzima wa milele tukiwa na yote. Adamu na Hawa walikuwa na yote, wakadanganywa, wakapoteza uzima kwa ajili ya vya kuonekana. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza vya mbinguni, the kingdom of God, yale mengine tutaongezea. Naomba tusimame. Funga macho yako tu ndani ya moyo wako, sema na Mungu. Funga macho yako tu ndani ya moyo wako, sema na Mungu. Wewe mwenyewe umetambua maeneo gani haujawajibika. Wewe mwenyewe umetambua jinsi tunavunja amri za Mungu, hasa amri ya tatu ambayo nimeangalia kwa undani leo, kutoshika kitakatifu, kutoweka kitakatifu siku ya Bwana. Kwa siku ya Bwana tumeona kwetu sisi ni maisha. It's not just Sunday. It is our life. Tumekosa kumheshimu Mungu kwa kutowajibika. Maisha yetu hatujampa Mungu vizuri, tumempa nusu nusu. Ndio maana tunakimbizwa na mitindo ya dunia, tunasahau miili yetu ni hekalu la Mungu. Ndio maana leo tunachimbua hii visima, tunachimba upya kutoa kila jiwe, kila takataka, kila kitu kilichoingia ndani ambacho si cha Mungu, ili Mungu atutakase tena kwa damu yake, aachilie neema ya pekee tuweze kumwishia na kumtukuza. Sasa mwenyewe omba msamaha kwa Mungu mahali umekosa kujitoa wewe binafsi, mahali umepimia Mungu muda wako, unaona unapoteza, omba Mungu akusamehe. Mahali rasilimali yako badala itukuze Mungu, inawezekana hata inagandamiza kazi ya Mungu. Mahali tumeingia kwenye jumuiya na shirika, hata kwenye uongozi na nia ya kumwibia Mungu ama kumtumikisha Mungu badala ya kufaidi kazi ya Mungu. Tuombe Mungu asamehe. Tuombe Mungu asamehe. Kufaidika na genuine ways okay, lakini wakati nia yangu si sawa, CCTV ya mbinguni inajua. Tuombe Mungu atuhurumie, samehe. Lilia damu ya Yesu kuoshe tena. Alimwaga damu yake, amechinja sadaka kwa sababu anakupenda na ananipenda. Yesu, tuoshe kwa damu yako, tuondolee maovu yanayofanya tusijitoe sisi binafsi, tusitoe muda wetu, tusitoe rasilimali zetu kutumikia. Roho ya uchoyo tunavunja ndani mwetu, tunaing'oa kwa mamlaka ya jina lako Yesu na kuifunga chini ya msalaba wako mtakatifu. Mahali shetani ametufunga kwa njia yote ile na kosa Bwana kutumikia kwa njia ambayo inapendeza, tunamkemea ibilisi na ngome zake zote. Tunamwamuru achie miili yetu. Miili yetu ni hekalu lako Mfalme ajabu. Kila tabia ndani mwetu ambayo si ya kwako ing'oke kwa jina lako Yesu na iende chini ya msalaba wako mtakatifu.
Damu yako ituoshe, itakase, itubadilishe. Achilia nguvu mpya, neema mpya Bwana. Achilia neema ya kuwajibika, achilia tamaa ya utakatifu ndani mwetu. Tusiwe kama dunia. Unatuambia tuko duniani lakini si wa dunia. Tupe hiyo neema ya kujijua, kujitambua kama Wakristo, watu waliokombolewa, watu waliookolewa. Unatuambia Bwana ulichinjwa sadaka kwa ajili yetu ili tusiishi kwa ajili yetu tena, bali kwa ajili yako. Achilia neema ndani mwetu. Kila mwanajumuiya Bwana ashike sehemu yake, tushikamane ndani mwako kama mwili wako Kristo, wewe ukiwa kichwa kutuangazia na kutuongoza, ili tufanikishe hapa duniani na mwisho tufike kwako mbinguni, mfalme wa ajabu. Mungu wa huruma anasema tukiomba msamaha na tuhurumia, tusamehe Bwana na sikiliza kilio cha moyoni mwetu, pamoja na kuomba utakaso, pamoja na kuomba utakatifu, pamoja na kuomba neema ya kuwajibika, pamoja na kuomba neema ya kujitoa mwenyewe wakati wetu, muda wetu na rasilimali zetu. Naomba Bwana, magonjwa yaliye kati yetu tuondolee. Yeyote aliye mgonjwa mahali hapa Bwana, achilia nguvu za uponyaji. Ponya kila mmoja, Kristo Mfalme. Magonjwa ambayo madaktari wamesema inawezekana, Mungu ulivyoniponya baada ya kuteseka miaka 17, paralyzed, losing memory, I cannot walk, I cannot see, I cannot stand. Na Bwana uliniponya, ingawa madaktari wanasema sitawahi tembea tena. Mungu, naomba hiyo neema uachilie mahali hapa, ponya watoto wako na wafungue na minyororo yote ya laana, ya dhambi na mauti. Nguvu zote za shetani nakemea kwa jina la Yesu. Naomba Bwana utuweke huru na uachilie nguvu zako na ujazo wako, achilie upako wako, achilia neema yako, tukuishie, tukutumikie hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Tuko kwa jumuiya kwa ajili ya kuja mbinguni, tuko kwa shirika kwa ajili ya kuja mbinguni, tuko kanisani kwa ajili ya kuja mbinguni. Ndio sababu tumechinjiwa sadaka ili kila kuaminia asipotee, bali apate uzima wa milele. Mungu, naomba hili tusiwahi kukosa. Ulienda kuandaa makao mbinguni, makao yetu yasiwe kule milele yote, bali ya makao tutumike vizuri hapa, ni mwishowe tukae pale na wewe, tujienjoy na wewe milele na milele. Mama yetu Bikira Maria, Watakatifu Petro na Paulo, sikukuu hii kubwa, na watakatifu somo zetu na watakatifu wote wa mbinguni, mtuombee. Roho zote za Revenge Counter Attack na funga chini ya msalaba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu, sifa, enzi na mamlaka zikujue Utatu Mtakatifu wa Mungu. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi mazuri. Unaweza kaa dakika moja tu, dakika moja tu chini.
Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambaye kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho.
Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.